Niseme maneno matatu. Nyinyi mnajua kama vile mandugu zangu wameongea hapa, watu wengi wanaongea mambo mingi bila kufanya kazi yoyote. Mimi nataka niambie ule jamaa wa Munyoro, sisi tunataka tukuambie na usikie vizuri sana. Wewe ukiamka kila siku kazi yako ni propaganda. Ukiamka kila siku William Ruto, ukilala Kasongo, ukitembea William Ruto, ukitembea Kasongo. Mimi nataka nikuambie wewe nani, hautawahi hata kuwa mtu wa kuchunga ng'ombe ya mtu unless ukae pale wa Munyoro uchunge ng'ombe yako na watoto yako na uende mbele, kwa sababu wewe unajua vizuri sana wewe wa Munyoro ulitupatia hasara kubwa sana. Tulikaa pale tukichagua naibu wa rais kwa masaa 8 na tukaenda mpaka tukasema wewe ukuwe naibu wa rais, lakini viongozi wote wa mlima walikataa, kwa sababu kumbe walikuwa wanajua tabia yako ni kama tabia ya kuku, unahara hapo na unakalia hapo. Na tunataka tukuambie wewe, tafuta sera, wacha kila siku ukiamuka Kasongo, ukilala Kasongo, ukitembea William Ruto. Mimi nataka nikuambie na usikie vizuri, na nataka nisemee hapa Kuresoi, Kibaki aliongoza mwaka 10, Uhuru Kenyatta aliongeza mwaka 10. Na kwanza wewe Uhuru Kenyatta hufai kuongelesha mtu yeyote, kama vile Alan amesema hapa. Tuo tu wakati watu wenu hata wa Kenya mzima walikuwa wamekukataa ukiwa mlevi, ukiwa sigara inaonekana kwa mdomo, ukiwa macho inaonekana na ulevi. Sisi kama Wakalenjin tulisimama na wewe 202 na tukaanguka na wewe na tukavumilia, tukakungojea 2013, tukakupigia kura mara ya kwanza, tukakupigia kura mara ya pili. Mimi nataka nikuambie Uhuru Kenyatta, na usikie na usikie vizuri, kuwa mzee, enda nyumbani, chunga wajukuu, fanya gym, angalia mwili yako, angalia ng'ombe yako, kula ile mali baba yako alipora, kula ile mali umepora. Wachana na kijana William Ruto afanyie Wakenya kazi. Huyu William Ruto saa hii tukiwa hapa Kalenjin Land tuko na shida, tunaambiwa ati anapenda kwenda sijui Central, anapenda sijui kwenda Nyanza. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, wale wanalalamika ati William Ruto anapenda Central, mara anapenda Nyanza. Mimi nataka nikuambie kama wewe ni mjumbe wa hapa nyumbani, kama wewe ni governor, enda tafuta barabara, enda tafuta hiyo vitu vingine watu wanatafuta, hiyo vitu yote William atakuja kusindua. Msianze kupendua siasa ya Wamunyoro kusema ati oh, William Ruto anapenda Central, anapenda Nyanza, hapendi hapa nyumbani. Sisi hatujalalamika, tunataka tuambie William Ruto, zunguka Kenya mzima, fanyia Wakenya kazi, toa ukabila, kuwa Mkenya na Kenya iende mbele. Ama nyinyi mnasemaje watu wa Kuresoi? Ni namna hiyo ama sio namna hiyo? Nimekuwa pale mkiuliza barabara. Hii barabara kutoka sijui wapi hapa kwenda mpaka Bomet. Nimesikia gavana wenu amepigia Magondu direct na Magondu anasema contractor atakuja mwisho wa mwezi hii. Hiyo ni kazi, sio kazi? Hiyo ni kazi, sio kazi? Mimi nataka niambie wewe wa Munyoro usikie vizuri. Najua umeungana na wale wakora, umeungana na ile gazeti ya Standard. Nilikuwa naona Standard William Ruto akiwa akitangaza 12% ya salaries imeongezwa, na gazeti ya Standard inasema ati wananchi ama wafanyakazi wanapiga nduru. Mimi nataka nikuambie wewe mwenye Standard na unajijua vizuri, hiyo Standard yako umeshindwa kulipa wafanyakazi. Wafanyakazi wa Standard wakisimama leo hawajalipwa mwaka 3 mwaka 4, na wewe unatangatanga ukituongelesha hapa ati sijui nani hajafanya nini. Nataka nikuambie wewe chama na Standard, hatukubembelezi tena. Tumejaribu kuongelesha kama mtoto wa nyumbani, tumekujaribu kuongelesha kama marafiki, tumekuongelesha kama wewe baba yako alikuwa rafiki yetu. Tunataka tukuambie simama rais ama usimame senator, tukutane na wewe kwa debe. Na tusidanganyane, tuambiane ukweli. Ile wakati mzee Moi alikuwa anaongoza, wazazi wetu wote waliunga mkono, maagui wetu waliunga mkono 100%. Hakuna hata siku moja huyu jamaa ametuunga mkono, na tunataka tukwambie usiwahi tuunga mkono tena. Kwenda na gazeti yako ama namna gani? Aenda asiende, aenda asiende, Wamunyoro aenda asiende. Tunataka tukwambie Wamunyoro usikie vizuri, hakuna mtu ameongoza Kenya hii miaka 5, na hata hiyo kura isipojaa tutajaza. Hiyo kura isipojaa tutajaza, na tutajaza na hawa wananchi hawa wananchi hawa wamejaa hapa.
Anaolene makinyiti monyiti, mutajaza mutajaza, mutaamuka mapema mpige kura, mutaamuka mapema mpige kura. Kasomok okas. Haya, tuketi, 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 ndio tumalizie, si ndio? Na mkirelax nitawaita tena, sawa sawa. Bas, haya, tutulie, tutulie, tutulie. Haya, gavana wetu, Gavana Susan na rafiki yangu Sam Mburu, tumekuja hapa kusaidia vijana wetu na wamama wetu. Tumekuja kufanya empowerment kwa sababu huyu gavana wenu ni rafiki yangu sana, na huyu gavana wenu na Sam Mburu, nikiwa na function kule Eldoret, kule Kapseret, wanakujanga nikiwaita bila kuuliza maswali. That's why last month nilikuwa hapa na leo nimerudi hapa. Na mimi nataka niseme kwanza, gavana wetu wa Nakuru, kitu ya kwanza gavana, mimi nataka nikuvulie kofia, ni kwa sababu wewe sio mkabila. Ninataka uunganishe hao watu, nataka ushikanishe hao watu. Hii Kericho, hii Nakuru na Kericho na Baringo, sisi wote ni kitu moja, sisi ni majirani. Mimi nataka niseme, mimi nakusupport kwa sababu mimi sipendi ukabila. Ukisikia statement yangu yote mwaka yote, nikiwa Eldoret, nikiwa kila mahali, huwa ninatangaza nasema ukabila ni ujinga. Na mimi nataka nisimame hapa Kuresoi niseme, Governor Susan, shikanisha hawa watu wote. That's why unaona Isaac amekuja hapa, unaona Charles amekuja hapa, unaona Toret amekuja hapa. Sisi wote tumekuja hapa kukuunga mkono kwa sababu tunataka uunganishe hawa watu. Na cha muhimu sana, wewe ni mtu wa ukweli. Wakati watu wote walitoroka, wewe umesimama kidede, umesimama kama mwanaume, umesimama na William Ruto, na sisi tutasema tutasimama na wewe. Na kitu kingine nimefurahia sana hapa Kuresoi, mnafanya siasa ya amani, mnafanya siasa ya amani. Nimeona aspirants wakati wamesimama hapa, nimeona mjumbe wenu wakati amesimama hapa, nikajua nyinyi ni watu wangwana na mtaenda mbali. Na nataka niseme kama sijasahau, hii shule yetu hapa, wanafunzi walio wako hapa, Susi, wacha nikusaidie hiyo mkate ya shule ya wanafunzi. Mimi nitatoa shilingi 200,000 ya wanafunzi wetu wakule mkate. Sawa sawa. Hebu saidia huyu gogo. Fungua hapa. Fungua hapa kidogo. Fungua hapa. Akoto pungu motelelche. Fungua, fungua. Fungua fungulia. Weka. Lete gogo. Awacha pole pole. Yana min gogo. Haya. Haya, okurje batiem. Haya, simamisha yeye. Haya, batiem, bitabe ngajere nyunyun, mi ngajere na miun, bitabe ngajere nyunyun. Peleke pole pole. Ora gogo na kami kwenu tabi. Lakini awata kwa katu mo kororon. Kwa ena gogo katikati ya maoro. Eh? Kwa ena batiem maoro. Kwani mioret yu? Mioret yu? Nimesema hivi Susan, kabla sijasahau, hawa watoto wetu wa shule hii, mimi nitatoa shilingi 200,000 ya mkate. Sawa sawa. Na leo kwa sababu ni siku ya empowerment, si nyinyi mnakubali ku empower watu ama nyinyi mko na wivu? Kuna jamaa mwingine alikuja hapo mbio karibu afunjwe na maaskari. Amekuja hapo akaniambia ati nataka nimnunulie ng'ombe, atipatie maenda akamwange. Nikamuuliza, na wewe mwenyewe unafanya kazi gani? Akasema anafanya kazi ya bodaboda lakini ni ya mtu. So mimi nimesema nitamnunulia bodaboda alafu aende achunge nayo kwa timu. Sawa sawa. Wewe umesikia wewe? Eh? Ah, ngoja pole pole. Ama nyinyi mko na wivu? Nataka niseme hivi. Wewe nitakuona saa hii. Nataka niseme maneno matatu. Nyinyi mnajua kama vile mandugu zangu wameongea hapa, Watu wengi wanaongea mambo mingi bila kufanya kazi yoyote. Mimi nataka niambie ule jamaa wa Munyoro, sisi tunataka tukuambie na usikie vizuri sana. Wewe ukiamka kila siku kazi yako ni propaganda. Ukiamka kila siku William Ruto, ukilala Kasongo, ukitembea William Ruto, ukitembea Kasongo. Mimi nataka nikuambie wewe nani, hautawahi hata kuwa mtu wa kuchunga ng'ombe ya mtu unless ukae pale wa Munyoro uchunge ng'ombe yako na watoto yako na uende mbele, kwa sababu wewe unajua vizuri sana, wewe wa Munyoro ulitupatia hasara kubwa sana. Tulikaa pale tukichagua naibu wa rais kwa masaa 8 na tukaenda mpaka tukasema wewe ukuwe naibu wa rais, lakini viongozi wote wa mlima walikataa, kwa sababu kumbe walikuwa wanajua tabia yako ni kama tabia ya kuku, unahara hapo na unakalia hapo. Na tunataka tukuambie wewe, tafuta sera, wacha kila siku ukiamuka Kasongo, ukilala Kasongo, ukitembea William Ruto. Mimi nataka nikuambie na usikie vizuri, na nataka nisemee hapa Kuresoi, Kibaki aliongoza mwaka 10, Uhuru Kenyatta aliongeza mwaka 10. Na kwanza wewe Uhuru Kenyatta hufai kuongelesha mtu yeyote, kama vile Alan amesema hapa. Tuo tu wakati watu wenu hata wa Kenya mzima walikuwa wamekukataa ukiwa mlevi, ukiwa sigara inaonekana kwa mdomo, ukiwa macho inaonekana na ulevi. Sisi kama Wakalenjin tulisimama na wewe 202 na tukaanguka na wewe na tukavumilia, tukakungojea 2013, tukakupigia kura mara ya kwanza, tukakupigia kura mara ya pili. Mimi nataka nikuambie Uhuru Kenyatta, na usikie na usikie vizuri, kuwa mzee, enda nyumbani, chunga wajukuu, fanya gym, angalia mwili yako, angalia ng'ombe yako, kula ile mali baba yako alipora, kula ile mali umepora. Wachana na kijana William Ruto afanyie Wakenya kazi. Huyu William Ruto saa hii tukiwa hapa Kalenjin Land tuko na shida, tunaambiwa ati anapenda kwenda sijui Central, anapenda sijui kwenda Nyanza. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, wale wanalalamika ati William Ruto anapenda Central, mara anapenda Nyanza. Mimi nataka nikuambie kama wewe ni mjumbe wa hapa nyumbani, kama wewe ni governor, enda tafuta barabara, enda tafuta hiyo vitu vingine watu wanatafuta, hiyo vitu yote William atakuja kusindua. Msianze kupendua siasa ya Wamunyoro kusema ati oh, William Ruto anapenda Central, anapenda Nyanza, hapendi hapa nyumbani. Sisi hatujalalamika, tunataka tuambie William Ruto, zunguka Kenya mzima, fanyia Wakenya kazi, toa ukabila, kuwa Mkenya na Kenya iende mbele. Ama nyinyi mnasemaje watu wa Kuresoi? Ni namna hiyo ama sio namna hiyo? Nimekuwa pale mkiuliza barabara. Hii barabara kutoka sijui wapi hapa kwenda mpaka Bomet. Nimesikia gavana wenu amepigia Magondu direct na Magondu anasema contractor atakuja mwisho wa mwezi hii. Hiyo ni kazi, sio kazi? Hiyo ni kazi, sio kazi? Mimi nataka niambie wewe wa Munyoro usikie vizuri. Najua umeungana na wale wakora, umeungana na ile gazeti ya Standard. Nilikuwa naona Standard William Ruto akiwa akitangaza 12% ya salaries imeongezwa, na gazeti ya Standard inasema ati wananchi ama wafanyakazi wanapiga nduru. Mimi nataka nikuambie wewe mwenye Standard na unajijua vizuri, hiyo Standard yako umeshindwa kulipa wafanyakazi. Wafanyakazi wa Standard wakisimama leo hawajalipwa mwaka 3 mwaka 4, na wewe unatangatanga ukituongelesha hapa ati sijui nani hajafanya nini. Nataka nikuambie wewe chama na Standard, hatukubembelezi tena. Tumejaribu kuongelesha kama mtoto wa nyumbani, tumekujaribu kuongelesha kama marafiki, tumekuongelesha kama wewe baba yako alikuwa rafiki yetu. Tunataka tukuambie simama rais ama usimame senator, tukutane na wewe kwa debe. Na tusidanganyane, tuambiane ukweli. Ile wakati mzee Moi alikuwa anaongoza, wazazi wetu wote waliunga mkono, maagui wetu waliunga mkono 100%. Hakuna hata siku moja huyu jamaa ametuunga mkono, na tunataka tukwambie usiwahi tuunga mkono tena. Kwenda na gazeti yako ama namna gani? Aenda asiende, aenda asiende, Wamunyoro aenda asiende. Tunataka tukwambie Wamunyoro usikie vizuri, hakuna mtu ameongoza Kenya hii miaka 5, na hata hiyo kura isipojaa tutajaza. Hiyo kura isipojaa tutajaza, na tutajaza na hawa wananchi hawa wananchi hawa wamejaa hapa. Anaolene maginyiti monyiti, mutajaza mutajaza, mutaamuka mapema mpige kura.
Mtaamka mapema mpige kura. Kasomok. Ogas. Ogas, mko na kura? Mko na kura? Mtapiga asubuhi na mapema? Hebu nione kura ya William Ruto, kura ya William Ruto. Amache ang'alalwon kutit. Okas. Ngatebenak. Chemelel ni katelel ak Arap Ruto kong'ete atkinye komi Senate. Kot keon Senate akobo Arap Ruto. Manan lambachek. Kikiratech alak akobo Arap Ruto. Keon ni ak keon age ak keon Kipchumba ak biik alak ak kikotelel kidete. Ain kaib tabia mbaya Gachagua. Keon Gachagua ko deputy president. Komach kole emet nebo Metou. Kitelel Chemelel anan matelel? Kitelel anan matelel? Sai mwae Chemelel kolen Arap Ruto two term anan len one term? Mwae kolen two term? Ko kalya akwek biik alake chekeberberak biik cheberberen. Ngot katelel chito nebunu yun akolen Arap Ruto two term, ko amune makitelso achek akele Chemelel two term? Anan ole ne? Omi Chemelel? Obirchini kura? Obirchini kura? Oborwan nebo Chemelel two term. Ko ne fitinani kocham akase eng yu kelen sijui ni kinye ni kinye. Mami? Okas amwoiwo akas. Okase? Kimeche mjumbe age tugul kwai kasi eng korenyi. Makoi telel mjumbe ak inye kole Chemelel one term akotomo kotar kasinyi mjumbe inoto korok. Makimeche MCA nemwoe kolen Chemelel one term akotomo kotar kasi MCA. Amache ngotel mjumbe akole Chemelel one term itebe ilechi ang inye korok kitar kasing'ung simwoe nebo Chemelel. Ole ne? Chemelel two term? Two term? Laro nebo Chemelel two term. Okaso. Kacham siaseng'wong. Kacham siaseng'wong. Sawa sawa. Akasaku kabisa koroni. Aker mi biikab mwalimu. Akere biikab mwalimu eng yu. Biikab mwalimu? Eh? Three term? Three term mwalimu? Bas. Mabirchini debe sine lakini kamwa ale ii akwegei. Oro kasi noe mwalimu. Ak oro aspirants alak. Atyo opiman wenyewe. Lakini kaker dalili maya. Ah, maya. Eh, maya. Aker kabisa maya. Akeri. Lakini ane okaso. Ane kasinyu okase kasinyu arib ne? Arib akirkinin anan nenye. Mongen nye kunoto? Kasinyi noto eh. Mamake kichu alak. Lakini barak yun ketie kabisa nani. Unoto maunoto. Unoto maunoto. Matinye chi kemi. Sawa sawa. Harambee. Harambee. Amache aro tutam nekere gazetit inye. Harambee. William Ruto. William Ruto. Kasongo. Kasongo. Hata hiyo jina muliite Kasongo, hata sisi tutakubali tumuite Kasongo, lakini bora ni tu, bora ni tu, bora ni tu. Chemalel, Chemalel, Chemalel. Oborwa na Chemalel. Sasa wewe Susan, nilikuwa nasikia watu wako na fitina. Hawa watu nimeona ni watu wako 100% na wako kabisa, chunga hawa watu. Sasa na hiyo mama wanatoka wapi hapa? Obru. Eh? Wala je? Haya. Suru namba. Sasa andika na ulete. Ara kile ne nguna kakia harambee? Kia harambee? Anani? Akanyona nyone songo na babel goto wapi Fiki Bridge anakuje atuweke nyoshe. Wapi wapi? Haya.